Unajua Segerea bwana wewe? Kuna nyampara kule kaka. Hapana, achana, acha mimi tu natumia tu kiasi cha pesa ili nimtoe ndugu yangu.
Ana bahati.
Gari acha liende likafunzwe adabu na ume mzee kule walikuwa. Naleta dharau kwa serikali.
CRB au mpana kabisa.
Nisaidie.
CRB. Wewe ngoja jela. Unasema wewe unashiria wapi na wapi? Wewe tutumesha kesi, tutakuwa tena kwenye mkeka.
Ila lijifanya linajiamini. Maisha yenyewe magumu, linajiamini.
Tayari kabisa.
Serikali hizi na serikali.
Kwa hiyo naweza nikamchukua
Ngoja nichukue.
viatu.
Mangapi? Sogea kichwa.
Usongee chochote utaharibu.
Yaani sikubeba vyako simu.
Simu. Simu.
Unapata nini? Ninakuletea huko.
Mbona mbishi mbishi wewe?
Kiongozi jambazi, jambazi.
Shukrani sana bwana. Asante bwana. Mungu awabariki kiongozi wangu.
Na ukirudi kwa mara nyingine humu utoki tena.
Basi ngoja asante.
Pumbavu.
Mangapi? Yule mbakaji yupo?
Lipo limekaa nalo linataka kutoka, sijui linataka nini wapi.
Lile
Nataka nilipige mibao mingi sana pumbavu.
Kesho kesi yake mahakamani.
Leta mambo ya kijinga.
Ah, sawa.
Wewe acha tu mamangu, binadamu wabaya. Yaani mimi nabaki nachoka.
Sawa mwanangu. Mwanangu kerengende. Utabaki naye.
Mama samani nakupigia.
Mwanangu, huyu dogo mwenyewe ndio huyu hapa, sawa eh?
Mpangaji mwenyewe ndo huyo.
Ndio huyu ndio mpangaji wangu mwanangu.
Mbona kama namjua?
Unamjua nani? Hebu jiheshimu mwenye stress zangu hapa.
Aliniambia naishi Masaki.
Atakuacha vibao sasa. Wewe umri kama Masaki.
Afu kana dharau, alinidharau.
Kwa nguo za kubakishiwa hizi.
Jeuli.
Hebu acha mbavu wako bwana. Huyu ndio mpangaji wangu na ndio ambaye ni msumbufu na ndio ambaye nakwambia sasa nimekuleta hapa ili mimi nikisafiri wewe unakuja kuchukua kodi hapa. Sawa.
Nilikutana naye pale chini, nikamwambia naishi kwa mwenyekiti, akasema mimi naishi Masaki, sijui nini.
Labda kwa kutokota makopo Masaki kwa ndo kazi zake.
Ai.
Sasa sikiliza. Wewe huyu ndo mwanangu, sawa? Huyu hawezi kuishi Masaki, mbona ndoo ile mwanangu? Mbona ndoo ile?
Nimeiona.
Kwa sababu unajua hapa hii nyumba mimi nimejenga hapo siri yako haina choo. Kwa kila kitu kinamalizia kwenye ndoo.
Ah.
Ndo akae Masaki. Huyu mkota uduvi tu huyo. Hana lolote.
Yaani mngejua niko lala jana msingesema hivyo.
Asa baba huyu niachie mimi, nitamfundisha.
Naomba mkomeshe kweli kweli. Kodi zangu anasumbua.
Kodi kakulipa.
Anasumbua kulipa kodi. Sasa sikiza wewe. Sawa. Kuanzia leo atakuwa anakuja kuchukua kodi mwanangu hapa. Sawa eh?
Eh? Umeshindwa wewe mwanaume na kuwapa mademu na sifa ya mademu, eh?
Babu namwona ananiita mimi demu.
Unajua dogo ulivyoniambia kuhusu dharau, yaani ndo naamini kwamba hizi ni dharau. Yaani mwanangu unamuita demu.
Sasa siku hii demu huyu vipi bwana huyu?
Yaani mwanangu unamuita demu.
Baba mfukuze.
Umenitibua. Umenitibua. Naomba uondoke leo. Hebu naomba uondoke hapa. Sasa mbavu wako.
Bwana shida iko wapi? Mimi nasepa.
Shida iko wapi wewe?
Nini?
Unajua process za kumtafuta mpangaji mpya. Sikia. Kodi. Tuko nampa mwanangu. Sawa. Jitahidi bwana. Si wote tunapambana na nini na kila kitu. Sio ziazia, unaziazia nini mwanaume? Vitu vidogo hivi.
Hapo mama nipiga kelele acha mimi nikapiga ndani kulala.
Unaenda wapi wewe?
Naenda kulala ndani wewe vipi bwana?
Kulala ndani kivipi tena?
Mimi na stress zangu hapa, leo nimetoka wapi jana?
Sawa, stress kivipi bwana?
Mimi na stress zangu nimetoka jana maeneo ambayo wewe mwenyewe usikaa.
Baba bwana mfukuze, mbona anakudharau?
Ah, wewe na mwanangu namfukuzaje tena?
Wewe nikaushie mimi naenda kulala wewe.
Namfukuzaje? Sikiliza. Kodi unampa huyu hapa, sawa?
Poa.
Sawa eh?
Fresh ndampa mwana.
Kwa amani sasa sema sawa.
Poa.
Sasa hebu kubali basi vizuri.
Sawa demu nitakupa.
Ah.
Baba, baba.
Wewe kitoto wewe, usiingie ndani mwanangu. Kata kushambulia. Usije kumfundisha kama mwenzio. Mdogo wako ndo hapa. Sio kafikiri si ni wapi? Ni hapa ndani.
Ah.
Ndo aka jamaa
Ndo.
kana shenyentaka. Hebu twende nyumbani. Kwa hiyo utakuwa unakuja kuchukua kodi, sawa eh? Haya twende.
Ila baba, ngoja tuongee.
Twende nyumbani. Acha mambo haya, acha mambo. Hebu njoo, rudi nyuma. Nendo hiyo. Leo tumaliza mimi babako bwana. Kaa nyuma yangu.
Baba.
Ah, utaniletea shida bwana. Nimezaa mwenyewe lakini najua. Na tamaa pia.
Yana nashinda ba koda baba mwenye nyumba kaisa.
Mapenzi ni sayansi pana. Wanaopendana ndo wanalumbana. Jamani. Nini tena hiki jamani? Mbona tunapangiana maisha jamani? Eh?
Yaani unahitaji kitu wakati jamani nyumba ya mtu jamani. Mambo gani sasa? Huko huko atanjua njue leo. Huu utoto bwana, huu utoto mimi nakwambia mimi utoto siwezi kuvumilia utoto. Kwani
We toka nje.
toka nje bwana, haiwezekani mimi na napanga nyumba nalipa kodi alafu mlango nifungia mlango. Kwa nini mnatia kufuli?
Kwanza lini umeanza kuingia humu ndani?
Kwa nini mnatia kufuli wa nyumba yangu?
Sasa najua ulichokujia. Pale tumekuhamisha, tumekupeleka kwenye nyumba nyingine kule, ukashindane na kiboko mwenzako. Wewe haulipi kodi kwa wakati. Pale tumemweka mtu mwenye uwezo wake ambaye atalipa kodi kwa wakati, sio wewe. Sijui unaelewa?
Hamwezi pinga namna hiyo. Haiwezekani mimi yani kodi nalipa afu nasema silipi kwa wakati. Kivipi? Yaani mbona mdada wewe kislani wewe? Alafu najua vitu vyako vina hadhi kubwa kuliko nyumba yenu.
Ehe, hivyo vitu vyenye hadhi kubwa kuliko nyumba yetu utavikuta kule kule tulipokupeleka. Sasa ngoja nivae viatu nikupeleke.
Jamani. Sasa mambo gani jamani? Huu utoto sasa, huu utoto. Ah. Vipi mimi kata huko? Sasa mimi
Aya, twende.
mambo gani ya kuchoshana jamani eh? Naambia tupige tupige kona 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 kona. Jamani jua kali na jamani wapi jamani wapi tiki?
Unaenda wapi uko? Chumba chako hiki hapa.
Nini?
Eh, chumba chako hiki hapa.
Hiki. Yaani mimi chumba changu hiki. Jamani, umenitoa kule gorofani na nini kwenye chumba kama hiki jamani?
Ndio nishakwambia chumba chako hiki hapa, shika funguo. Mwenye nyumba yako atakuja kesho. Mtoto wa shangazi yangu ndio atakuwa mwenye nyumba yako, utadili naye. Na vile vitu vyako visiwa vina thamani kuliko nyumba yetu vipo humu ndani.
Sasa vipi? Yaani chumba kama hiki nishakwambia vitu vyangu vina thamani kuliko nyumba yenu ya kule kwenu. Alafu yeye unahamisha kuna kachumba kama hiki. Angalia hadi funguo zenyewe nani? Wewe dada wewe unanichukuliaje?
Vitu vyako vyenye thamani kuliko nyumba yetu vyote vipo humo, utavikuta.
Sasa mnataka uniue kwa hewa zito? Ah, huwezi kupinga namna hiyo. Yaani mimi unitoa kuna ghorofa kule unileta huku. Mimi nataka leo nipangishe yule yule mwenye nyumba kwa kwanza, nataka yule yule. Mmegundua hamna kitu, hamna kazi.
Wewe jiongeleshe wewe, lakini kiboko yako atakuja kesho, ndio mtamalizana naye.
Ah wewe. Wewe dadangu. Mbona mimi naasi hii nyumba jamani?
Aya, nadhani tumemalizana, nikutakie maisha mema.
Jamani, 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 jamani. Ah, ngoja nimpigie mwanangu hapa haiwezekani. Ngoja nimpigie ndio nafanyaje? Ah, maisha mimi siwezi kuishi maeneo kama haya bwana. Aje kuangalia mimi nafanyaje hapa wewe. Alawe nipe hata hela kidogo nihame. Eh, ndugu yangu. Ah, ndugu yangu nakutumia location hapo uje unione niko tupo huko. Wewe niko kaa kule na nimehamishwa huko nimetupwa sasa nakaa wapi ndugu yangu? Kwani kutumia location? Hapo. Njoo huku kaka, nimetupwa kaka, nimetupwa njoo huku na kaka inakuelekeza hapa kuna amani. Kaka ambacho uelewi nini hapo kila kona ya kwanza ya pili ya tatu na ah, simama tundoa njoo hapa huku.
Danga hadi
Live
Vipi ndugu yangu bwana Abu? Wema.
kama taa.
Kitu kiko wapi sasa?
Kiti.
Na.
Chukua jiwe hilo. Kiti kiti nani? Nenda mautia ndani mawe ya watu ndani afu nala kuyatoa. Usitoage ni mawe ni viti hivyo.
Sasa nisaidie kitambaa nifutefute kidogo vumbi.
Mpaka kitambaa cha nini sasa? Wewe ndizi nyama vipi wewe kaa hapo?
Nasikia machafu hapa.
Nitakuomba namba oho. Ndugu yangu mimi hapa sielewi kaka.
Vipi lakini ndugu yangu? Ah, wewe naye ndugu yangu na mama kama Masai.
Siba ningeama ningeshukuru Mungu. Hapa nimetupwa, unajua kuna kuama na kutupwa. Sasa Balesa ame na mimi nihame. Mimi nimetupwa. Angalia mlango wenyewe ukiangalia tunajua hapa mtu ametupwa.
Abu, wewe ni bingwa sana wa kulalamika. Unalalamika sana. Lakini fursa unazipata alafu unazichezea. Eh? Yule mwanamke sana anakupa pesa nyingi tu. Unashindwa kupanga nyumba mzuri ambayo yenye amani, unakuja kupanga manyumba ya mabovu, mvua ikinyesha hapa itakuangukia, mwisho wa siku utapoteza uhai na kwa uhai ni.
Kaka, sema alikuwa ananipa, sio anakupa, alikuwa ananipa kaka. Wewe acha mambo yaliyotokea mimi, wewe acha. Yaani sasa hivi tu nikibarikiwa tu kupata mwanamke mwingine mwenye hela anabadilika. Kaka nakwambia kitu ukikuwa nacho inakuwa kina thamani, ukikipoteza ndipo unajua kina thamani. Mimi nimechezea sana hela kaka. Yaani mimi hapa sasa mimi sasa sielewi kaka.
Sawa, mara ya kwanza ulipoteza, lakini sasa hivi jiongeze. Haikupa tena pesa, meki uende ukae sehemu mzuri.
Yaani nijifunze niko naye basi, anavyoangalia nijifunze niko naye. Eh? Tumeachana, ni mwanamke amenipeleka mpaka jela. Nimekaa jela miaka hii, miaka nani siku hizi 3.
Yaani imekuwa kwaje ni mpaka mkafishana jela la polisi?
Kwa mtu ukisikia story kwa mtu mwingine atakwambia nikaa sijui ofisini siku ngapi akaja kunitoa, lakini usikia story yangu mimi ndo mwenye story na mimi ndo najua nikaa jela.
Abu, hamna bwana. Yaani hakunaga jela ya siku 5. Hiyo ni ya mahabusu. Yaani jela ni ile ambayo unahukumiwa kabisa labda miaka 2, 3, lakini ikiwa siku 5 hiyo ni mahabusu. Haiwezi kuwa jela mjomba.
Kaka mabusu kuna nyampala. Yaani kwa akili yako kabisa mabusu kuna nyampala. Mjinga mmoja nimemwona hapa kama panga limekata pale, mkata wa panga pafu jicho ya katika. Yaani hapa wewe ukiniachia 20,000 ya kodi ya mwezi miezi 6 toka umenisaidia. Maana hapa nadhani kodi miezi 6 20,000.
Sawa.
Maana niambia kesho mwenye nyumba aje kuchukua kodi yake. Au sielewi. Yaani mimi leo nimetupwa leo. Mpaka makichwa kaka mimi nikupigia ndugu yangu uje unisaidie nafanyaje?
Unajua Abu, wewe una matatizo sana. Wewe umenipigia simu nije nipone kwako. Eh? Kwa nini ukunyelezea shida yako? Kama una shida ya 20,000, mimi ningetoka na pesa. Mimi nimetoka hivi sina pesa, nimekuja hapa kwa ajili tu ya kuja kupona kwako basi. Ungeniambia nije na 20,000 ningekuja nayo. Pesa ninayo nyumbani. Kwa hapa sija na pesa.
Yeye ndizi nyama mnajiona kama ni yani kumsaidia mtu akiwa matatizo kama na faidi. Yaani mko juu chini mleweshe mtu lakini sio msaidie na matatizo yake. Sasa unatembeaje bila hela ukimwaga vitu vya watu?
Ah, hiyo ni ajali kama ajali zingine tu.
Haya, kuna mwenzako hivyo hivyo alikuwa anasema hiyo kawaida. Haya, sasa hivi kwa hospitali.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Unajua nimetoka nyumbani kama nilivyokuambia sina hata 100 na sijala hapa nilipo. Kwa hiyo ngoja niingie ndani kwako niangalie chochote kitu ambacho hata kama ndizi nini niweze kula.
Watafanya nini? Nataka ule.
Eh.
Sasa tunapanga utapike.
Ya mwana, chakula gani ulichopika cha mimi kuweza kutapika ndugu yangu?
Nenda kale kuna nani pale, kuna kande pale kale. Nimetoka nazo hivi kule nyumbani.
Basi nilikuwa nakutania tu ndugu yangu, nilikuwa nakutania tu. Basi baadaye tutasema baadaye, ngoja niingie nyumbani. Kwa kuwa nishapajua hapa kwako.
Hapa. Mimi sina wageni jamani.
Ah, kenyewe.
Ah, ndugu yangu ananitafuta. Hadi mpaka huko. Sio kana ndugu yangu ya ndani. Inaonekana balaa.
Unajua sijaistuka mimi tangu nizaliwe. Umenistua sana unajua.
Kwa nini?
Umpata mambo haya.
Ah, hivi. Ah, hivi kawaida mwili wangu senka.
Au wajifanyisha muda wangu. Alafu wewe wewe ujeuri huo. Ha, kumbe una hela.
Kwa nini?
Wewe mambo unapata wapi mambo haya? Ah.
Kuna shida nini?
Ah, mimi hata inoge bana. Vipi lakini naweza nikokota.
Mbona unaokota?
Ah. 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 Nataka nishangae. Alafu acha mambo yako kipumbavu kukodisha nguo, sawa? Masuala ya kukodisha nguo achana nayo. Sawa.
Kuanzisha nimenunua.
Ilikuwa ni kwaje dogo? Mbona umekuja ghafla huko?
Ndio wangu mtoto wako jao. Ah.
Kafanyeje?
Mtoto wako jao nuksi yule. Sio ni ulipata yule, ulipata Alhamisi au Jumanne?
Ah. Ngoja nikae kwanza hapa. Unajua yule mtoto mwe nawaza sijui hivi ni mwanangu au nani yule? Unajua nimepona. Ameniwekea sumu zaidi ya mara 80, nibaki kidogo tu nife hivi. Kwa kila siku akiweka mitego inapindua, akiweka mitego inapindua. Mtoto jeuri sana yule. Kwa hiyo ilikuwaje kawaje?
Yaani mbona mimi najiuliza sijui mtoto wapoje. Yaani inawezekana mimi narudi pale nyumbani nakuta mlango ufunguka kama ninavyofungua mimi. Nafunga mlango ufungue, funga mlango ufungue, kumbe amefunga na funguo sijui. Funguo sijui ampata wapi amfunga, hadi mimi sifungani na funguo. Anasema sijui akamtuma. Mtu wa maana gani ndugu yangu, mimi vitu vyangu viko wapi? Eti vitu vyako nimevirudisha kule, unasema nimepaweka ambako utakaa saa hizi. Sasa nimevirudisha wakati sikai huko navirudishaje na wewe kama navirudisha. Akasema sasa hivi utakaa kule, twende nikuonyeshe. Anaje kuleta huku na analeta huku, ananiambia leo, kesho sijui mwenye nani kusimamia hapa anakuja sijui mtoto wa shangazi yenu sijui nani, mimi sielewi. Ambao tutaweza tukaenda sawa kwa akili yangu tulivu sijui.
Shida yako ndogo yako nayo na maneno mengi sana. Story zinakuwa nyingi sana.
Naenda ananiambia sijui amemweka mtu ambaye yeye anamjua atamsumbua, sijui mtu ambaye afanya kazi za maana, sijui afanya nini, sijui mimi sielewi kazi yangu, sijui
Yaani mtu akae pale afu afanye kazi ya maana.
mimi sina kama wewe.
Wewe labda kama kazi ya maana labda itakuwa ni kusaga na kukoboa.
Alafu pia nimeambiwaje? Naambia sijui mimi na nyumba yangu special nikatupe huko nyumba ambayo zinawezekana, sijui ni connect na ndugu mtoto wa shangazi yako, mtoto wa shangazi yako pale leo sasa.
Sasa sikiliza. Maneno sio mengi, sawa? Shika hii advance, sawa eh? Kuna mchongo nataka tukapige.
Basi gani ya advance yellow jamani?
Ah, dogo acha pumbavu wako wewe. Hiyo ni hela lakini ni kianzio.
Kila kitu ni slow slow, mdogo mdogo, hatua kwa hatua, sawa? Kuna mchongo fulani nataka nikakupiga hapo mbele. Sasa ulivyovaa hivi, nimeona kabisa yani wewe, yani wenda waka waka we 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 sambina mina sankarewa. This time we for bas bas. Utapiga hela hapo kwa changanyikiwa hapo naama. Hapa. Unaama hapa. Hebu tuondoke. Tuko nje ya muda.
Asubiri basi nikabadilishe nguo.
Umalize nguo hivi ndio yani hapo na unyama. Yaani hii ya kufuta.
Hapa.
Hapo unyama mdo wangu.
Wewe umetulia.
Hebu weka mkono hivi.
Eh?
Weka hivi. Mkono mmoja.
Hivi.
Ewa. Alafu tembea namna hii. Tuondoke. Hebu twende. Ni huko.
Nitumie shilingi ngapi?
Una hela gani wewe? Kile ngende nini? Kanini yako?
Unipelisha na mchongo wako wewe.
Mimi mchongo uhakika. Kiongozi.
Naam, karibu sana.
Habari.
Karibu sana.
Asante sana. Naendeleaje?
Salama. Kaa.
Hapana, mimi wa Sky, mimi ndoto imesimama, imesimama tu. Na kwa imesimama tu.
Naam.
Napenda kusimama sana. Hey, engineer. Ingia bwana. Engineer. Kuna tajiri hapa. Huyu shughuli zake zote mtaji atumie mtaji wake, hataki hata mia.
Mbona tajiri?
Akishamaliza kazi ndo anaua mambo. Kama nilivyokuambia kiongozi, tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli yako inafanyika vizuri kabisa, na uzuri wake nimekuja na mtaalamu hapa, kwa hiyo mambo yote yatakuwa safi kabisa. Ulisema unataka furniture, na uzuri wa engineer huyu ni balaa, ni kiboko. Anza kutengeneza ile furniture ambayo imebinuka namna hii, wanasema popo kanyea mbingu. Hatari sana udogo. Kwa hiyo sasa sijui hizi sofa sio tunazilipea au tunatengeneza, unataka mpya kabisa?
Vipi bwana mkubwa? Joto kali au? Au unasinzia? Eh? Mbona mnalala?
Anasikia joto. Sio tena AC hujawasha hapa au hamna AC au feni?
AC sijawasha. Sasa wewe mimi namfahamu. Sio fundi, sio engineer, hajawahi kusomea hivyo vitu na hata elimu yake mimi naifahamu. Sasa unaponiambia kwamba engineer kidogo unanishangaza ndugu yangu.
Acha upumbavu wako bwana. Unaweza kumfahamu. Duniani wawili wawili bwana. Unaweza kupiga umemfananisha, sio mambo ya AI na nini. Tukao umemfananisha bwana.
Abu. Abu.
Abe.
Sasa ndio yeye amfahamu vizuri kabisa.
Sawa, basi tuseme mnafahamiana sawa. Hizi sofa kwa tunazilipea au utafanyaje? Au tukuletee kitu kipya? Basi la kufahamiana hata nayo. Mimi siwezi nikafanya kazi bila mtaalamu.
Samahani ndugu yangu. Mimi kwanza nilikuwa nahitaji engineer wa kutengeneza vioo. Sawa? Choo cha ndani na choo cha nje kule kimeleta hitilafu. Situkutaka mimi mfundi sijui wa furniture sijui nini unanichanganya.
Sema hujapoteza sana, pia vio wanalipea.
Masofa yangu ni mapya kabisa. Hapana. Unajua hizo ni kanuni za maskini. Maskini ndivyo walivyo. Wakija kwako wanajifanya fundi umeme yeye, fundi ujenzi yeye, mzibu wa choo yeye, yani kila kazi yeye ni ya kwake. Si unanielewa vizuri?
Mjenga anasema vioo, anasema furniture.
Nyinyi mnaweza mkaenda tu. Sawa eh? Kwa sababu nahisi mtakuwa mmesikia juu juu hii taarifa. Mimi kuna fundi yangu nimewasiliana naye, nadhani muda wote kuanzia sasa anaweza kafika hapa na atatengeneza.
Kaka tumekumbuka.
Mtoto wa choo.
Hebu tuondoke, tuondoke engineer.
Wewe kwani unaongea naje na ndugu yako?
Tuondoke pamoja hapa.
Njaa itaniua. Kaka hujapika chochote.
Sijapika kwa mama yako hapo. Wewe Abu wewe. Muuni sana wewe kijana.
Bwana, oshie bwana, vipi bwana?
Tuliko shima na funga mlango wa watu.
Niko shie. Yaani unaita wanasema mpaka kueleweke. Ona ningenipaka mapema. Sasa mimi na engineer gani kuonyesha kwa watu ambao wanajua.
Unajua mambo mengine ni kuchoroshana, sawa? Hii sehemu kabisa unaijua vizuri kabisa. Kwa nini sasa usemi kama unapajua hapa? Mpaka tunaingia ndani kabisa. Kingine kwenye madili kama haya, yani madili ya kiutu uzima, sawa? Jitahidi sana kusoma alama za nyakati.
Nyakati gani bwana? Nyakati gani unanichomesha bwana?
Wewe haya, wewe nyumba unaijua kabisa, alafu unakuja kuchomesha hapa wewe.
Hivi mimi kaja ndamkuta mzee wake, labda umeshaongea naye, mimi najua tu kuwakilisha, nachukua hela naondoka, wana leta mambo ya kijinga hapa.
Wewe dogo fara kweli wewe. Yaani katika madogo mafara duniani hapa, wewe ni wa 248 536.
Shida ujue story yangu. Hivi unajua juzi kati nimetoka wapi siku ile ambapo nimekuja na ndugu yako?
Soma gharama za nyakati wewe, kutoka wapi ndo nini?
Nakumbuka siku ile ambayo mleta si binti yako nikabidhisha si nyumba za hivi watakaa hapa hapa kamnyonga kale ka zamani kale kabovu. Nakumbuka.
Yaani muongee nini dogo? Wewe sikuelewi.
Nakumbuka siku ile ambayo binti yako mkanikabidhisha juu itakuwa ndio mwenye nyumba yangu.
Nakumbuka, sasa kwani sikumbuke yani?
Ehe, sasa siku ile nilikuwa juzi yake imetoka jela.
Sasa jela ndo nini sasa jela? Watu wanaenda jela naomba kurudi. Bora nirudi jela.
Usikii?
Yaani shida wewe unaongea fuelewi, shida unaongea fuelewi. Hujui mimi nilikuta nini huko bwana. Wewe unaongea.
Haya, hebu ninong'oneze. Walikufanya fanyaje?
Acha ujinga, acha kufikiria ujinga, sio hiyo fanya fanya sifikiri hivyo. Acha imani potofu.
Hebu nisimulie hapo nikasambaze umbea huko. Walikufanya fanyaje mimi?
Yaani picha naanza naingia tunanyampana naingia.
Ah.
Nilichoka.
Walikushambulia.
Sio hivyo, uelewi.
Walikubonya.
Uelewi.
Walikupapasa.
Sasa umesikia alivyoingia nyumbani.
Ah, sikusikia chochote bana. Ah, sijasikia.
Asikia alivyoingia nyumbani, umesikia? Alivyoingia nyumbani akasema kwa haki yangu mama bili nilete ubabe. Sababu kuna mmoja aliuliza umefanyaje?
Haya, toka wewe.
Akasema eti nimeua kuku. Ah, sio ameiba, sio ameiba.
Wewe nisikie mwambie.
Akasema wewe anamuita Zuchu, Zuchu, Zuchu.
Kumbe Zuchu ni wewe.
Ah, sio mimi, akaita kwa jamaa. Nikasema hapo kwa akili yangu, na mimi nikisema tu ujinga hapa kwamba sijui kosa yangu nimechukua kibegi cha watu nimerudisha, sijui kibegi cha mtu hivi na hivi. Nikasema wajinga wataniita nani hawa? Nikakazia, nikamwambia mimi nimenyonga mtu.
Ah, ulinyonga mtu kumbe wewe ndo umekunyonga.
Ah, sio hivyo.
Ndio hivyo sasa wewe nisikize kwambie, sawa. Unajua mimi ni mtu mzima, sawa eh? Nimebaria kama mara 4, sawa eh? Naelewa, sawa eh? Kwa story ulionipa. Yaani wewe lazima